Okay, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo hii tunataka tutengeneze hand sanitizer. Na hizi ni moja ya mtu ambaye ameshawahi kutengeneza. Sasa kuna raw materials zinazotumika. Cha kwanza kabisa itakuwa na isopropyl alcohol IPA, namba 2 hydrogen peroxide, namba 3 glycerin, namba 4 distilled water na namba 5 na mwisho itakuwa na essential oil. Na mwataka kupoteza muda leo, tuendelee darasani. Tutakuwa na ndoo yetu ambayo itakuwa inachanganyia hizo raw materials na tutakuwa na vifaa vile ambavyo nimekutajia hapo mwanzoni. Na kwa wewe ambaye ndo mwanzo unapata video hii, basi kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike na kumbuka kucomment. Namba zangu za simu 0684863138. Tunaendelea na utengenezaji wa hand sanitizer, na kitu cha kwanza tutatia IPA katika ndoo yetu. Sisi tumetia kiasi maalum. Kama wewe ufahamu jinsi ya kutia kipimo hufahamu hujui, basi request for my book, omba kitabu changu, nitakutumia baada ya kulipia 6000 na utajifahamisha kupata vipimo vyote. Na kitu cha pili tutatia hydrogen peroxide. Kisha unaenda na vipimo. Mimi naweza nikajua hapo naweka vijiko vingapi, lakini hakikisha unapata kitabu hichi hapa. Kitabu ni hichi hapa shilingi 6000, ambacho mwanzo kilikuwa kinauzwa shilingi 7000. Na kama unakihitaji hichi kitabu nipigie kwa namba zangu za simu hizo za kwanza hapo Airtel Money, au kwa hiyo ya pili Tigo Pesa, zote zinapatikana. Na kama kila moja haipatikani basi chukua namba 2. Tunaendelea, tutatia na glycerin, itakuwa ndo hatua ya pili. Na hatua ya tatu tutamaliza kwa kutia distilled water, au hatua ya nne kwa kutia distilled water. Shukrani sana, very simple jinsi ya kutengeneza hand sanitizer tumeshamaliza. Katika kitabu utajifunza zaidi kutengeneza kitu kama hichi hapa. Nimeelezea vyote kwa kina, hatua ya mwanzo, hatua ya mwisho, mpaka inakamilika bidhaa yako kama hii hapa. Kitabu ni hicho hapo. Kitabu kinauzwa shilingi 6000, kama tulivyokubaliana, ambapo mwanzo na wenzangu tulikubaliana tuuze shilingi 7000, lakini kutokana na janga la corona tukaona tupunguze bei, watu wajifunze waweze kutengeneza kwa gharama ya bei ya shilingi 6000 tu. Kwa hiyo tunachangia na sisi hivyo hivyo, jambo kidogo kidogo. Kwa hiyo anahitaji kitabu hichi, gharama itakuwa ni shilingi 6000, na kitabu atakipata kwa njia ya soft copy kwa email au kwa namba yake ya WhatsApp, anaweza akajipatia copy ya kitabu hichi. Usipige simu kama hauna 6000, na usipige simu kaniulizia unaulizia kitabu na kipateje. Nishaelezea kitabu kinapatikana kwa njia ya mtandao soft copy. Kwa hiyo kama ukipiga simu basi wewe naomba kitabu, maana yake itakuwa nitakutumia namba za kulipia. Shukrani sana, mimi naitwa Mohamed Gawaza. See you next time. Usisahau kusubscribe.